العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Leo nilimsikia mmoja akisema ni Rajabu 4, lakini ishakuwa Rajab 5 tayari. Natija tu shuhuri na tuonesha kalenda leo ni tarehe 4 ya mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajabu ni mmoja ya miongoni mwa ile miezi minne mitukufu ambayo ndani yake Mwenyezi Mungu ametuasa kutenda kheri na tusitende mambo ya balaa na mambo mabaya. Ukisema Rajabun, Rajabun hiya ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufi. Rajab ni sentensi ambayo imefungamana na herufi tatu: herufi ya ra, herufi ya jim na herufi ya ba. Ra ya mwanzo hiya rahmatullah, ni zile rehma za Mwenyezi Mungu. Wanawachuoni wametafsiri neno Rajab, wasema hiya rahmatullahi allati tanzil ila ibadihi salihin, nasi tunasema Allahumma jalna minhum. Ni rehma ambazo zinashuka kipindi hiki katika musimu huu kwa waja wake wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma hizo, neema mbalimbali. Waljim, jim herufi ya pili inayofuatia wanasema ni jurmul insan, dhambi anazozitenda mwanadamu. Binadamu yoyote anayo madhambi, yawe makubwa yawe madogo, lakini asokosa hayupo. Ukiwa hukosi, basi una sifa ya kimungu wewe. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Hapo pia Mtume alikosa sallallahu alaihi wasallam, na akaambiwa alikunja uso Mtume baada ya kujiliwa na kipofu, na Mungu akamkemea, wama yudrika la'allahu yatazakka au yadhakkaru fatanfahu dhikra. Unajuaje huyu akipata nasaha akaongoka bwana? Ufikiri kwa sababu ni kipofu hajui lolote? Haya ni makosa ya ile kibinadamu. Kwa hiyo jim ni jurmul insan, madhambi yanayoyatenda binadamu. Walbau, ba ya mwisho, birrullah, ni ule wema wa Mwenyezi Mungu ambao unapatikana katika mwezi huu. Umeona sasa? Kwa hiyo mwanzo rehma zake Allah, mwisho wema. Dhambi zimewekwa mtukati, zinang'atwa ng'atwa dhambi, zinadhoofishwa, hazipati pawa dhambi Kwa sababu zimenyimwa nafasi na rehema yake Allah pamoja na wema. Haya mambo mawili yanaashiria kumbe sisi tupo katika mwezi ambao hatutakiwi kabisa kuzidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vile vitendo viovu viovu, vichafu, maasi au kutokutilia maanani kheri na kuheshimu mwezi kama huu. Tukiacha madhambi, fahuwa min taqwa alqulub dhalika wa man yu'azzim hurumatillah. Anasema vivyo hivyo atakayetukuza hurumatillah. Muhammad Saleh Uthaymin anasema hurumatillah almawasim muhtaram, ashkhasul muhtaramin, amakin muhtaram. Anasema hurumatillah Uthaymin ni wale watu watukufu, baba, mama, mitume, wanawachuoni. Lakini hurumatillah akasema pia miusimu mitukufu au ile miji mitukufu. Sawa, ziko aya mbili. Kwa hiyo atakayetukuza vitu hivi fahuwa khairun inda rabbi. Aya nyingine asema fahuwa min taqwa alqulub, kuheshimu mwezi wa Ramadhan, kuheshimu mwezi wa Rajab na miezi mingine mitukufu ndio uchamungu wa moyo. Mtume sikashasema takwa hahuna, uchamungu uko ndani. Alama ya uchamungu basi ikiingia Rajab ushtuke kwamba kipindi cha mavuno kimefika. Na Mwenyezi Mungu sisi tunatenda kazi yake, na yeye kama mabosi wa Tanzania wanavyokupa overtime, Mwenyezi Mungu naye anazo overtime hasa vipindi kama hivi. Ina maana overtime zake yale matendo yetu hayalipwi kama miezi mingine. Mwezi huu ukifunga saumu yake inakuwa saumu kweli kweli kuliko miezi mingine. Lakini wengine imeingia Rajabu hatuna habari, na kati sisi hapa tupo katika kujenga nyumba ya akhira. Mbali ya yote, mwezi huu lilitokea tukio kubwa sana la usri an-nabii ba'dhan min al-layl. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallama wallahi ametenda miujiza 1000 au zaidi ya 1000 duniani. Kuna watu wanahisi mtume hakuwa na miujiza, labda alikuwa Nabii Isa peke yake. Huyu ndo alikuwa kiboko wa miujiza. Jua limerudi nyuma kwa ajili yake, mwezi umeshuka ukapasuka kwa ajili yake, mtu kashapasuka jicho akalirudisha kwa mikono kwa ajili yake, ashazungumza na wanyama na wanyama ashaenda kumlalamikia. Hata siku moja mwanamke mmoja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtoto wangu mimi ni fundi mwashi, ile fundi seremala, anaranda, najar, mwanangu ni najar. Sasa sisi tunawaona mapadri wanani wanatengenezewa mimbari kubwa kubwa, sembuse wewe ukalie kisiki cha mtende, japo wewe ni sayyidil mutawadhiina, huna makubwa, lakini sisi ni wajibu kukuheshimisha. Mwanangu atakuja majana, ahitaji hata hiyo shilingi akutengenezee. Mtume hakatai zawadi, akamwambia hewa Allah. Ikatengenezwa kiti kizuri akalie. Kile kisiki cha mtende kikamsubiri Mtume anaingia msikitini. Alipoingia kikaanza kulia kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Jiti hilo linalia, kikalia. Haya, unalia nini namna hii? Asema, ya Rasulullah, najisikia fahari, nasikia raha ninapokaliwa na wewe Mtume wa Allah. Wewe ni ashraf makhluqatillah. Sasa tena mimi nataka kutupwa tena, yameshakuja mambo ya kisasa tena, mimi sikubali ya Rasulullah. Angalia mtende haukubali. Unalia, unahisi.
Mtume akakikumbatia kisiki kile, akakiambia tuliza, tulizana, inshallah utakuwa mtende wangu kesho peponi. Kuna watu wanashindwa mpaka na mitende jamaneni, kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Mtende ulikuwa haujiwezi, utakuwa na wewe, utakuwa mti wangu peponi, na utakuwa inshallah, utakuwa inshallah. Haya mapenzi ya hali ya juu sana. Sasa huyu amefanya mambo mengi ya makarama na miujiza mazito mazito, lakini top ya miujiza ili tukio la Isra na Miraj. Na hili tukio itabidi tulitaje kwa sababu hili tukio ni kiliwazo, si kitu chengine chochote. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake, mwaka wa 10, mwaka wa 10 kwenda mwaka wa 11 iwe hijiria, wallahi aliwapoteza watu wawili muhimu sana katika maisha yake. La mwanzo kabisa, Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake, alivyokuwa na miaka 25 alipata kumpata mwanamke mrembo, dhatu sharfin wa dhatu mali. Kwanza ana sharafa, ile koo yake kubwa, Waarabu wote wanasujudu kwa Makuraishi. Kampata mwanamke ana mambo yake, lakini si mwanamke tu, hana kitu, ana pesa. Na si pesa tu, ana kampuni masnaat, ana masna, anaajiri mamilioni ya watu. Kwa hiyo serikali ilikuwa ikimtambua bibi huyu, na mtu yoyote akipata kazi kwa bibi huyu anaona kishatoboa. Sasa Mtume si kazi, alipata kazi na baadaye huyu bibi wahiya allati khatbatuhu, ana shoga yake anaitwa Nafisa, na hata mwanangu alimpa jina la shoga yake Saida Khadija, Nafisa radhiallahu ta'ala anha. Sawa jamani, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuapply kazi, na hapa kuna vitu vya kujifunza, sawa eh? Katika maisha Mtume hapa alikuwa na miaka 25, hata kwa umri wangu nishamzidi Mtume. Yani miaka 25 alikuwa mpambanaji mkubwa sana. Vijana wengi hawana pesa kwa sababu first of all, ili upate pesa usiwe mzembe kazini na usiwe mvivu. Hivi vitu viwili hivi, kaslani. Hata Mungu huwaita wanafiki, wa idha qamu ila sala, wakija kusali qamu kusala, wanakuja wavivu wavivu, tena yurauna nnas, wanaonesha watu. Hata Mungu ibada za kiuvivu hazitaki. Sasa mtu ambaye mvivu kazini, alafu la pili mzembe, yaani ukiona kila saa tajiri yako anakukemea, mmempa mzigo huyu, kichwa chake si mnajua si kizuri, we mzembe. Muislamu hatakiwi, yani Waislamu ni watu wa akiasi, zile akili zilizopitiliza, ni majinias, ni watu zakiyu, dhakiyu, azkia, waerevu kupitiliza. Muislamu hatakiwi kuwa mzembe, kwamba najua watu wote watachelewa, lakini huyu atachelewa zaidi, goigoi. Muislamu hamtaki mtu huyo goigoi tu. Rahimallahu mraa arafa makanahu wa kafa inda haddihi, Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi, anasimama bila kuhimizwa. Wewe ushaambiwa kazini saa 12, kwa hiyo uje kuja saa 12 na nusu, hii nusu we mzembe, na Allah akubariki. Uzembe na uvivu. Unajua kwa nini watu wengi wanafanya kazi kivivu? Kwa sababu bosi anioni, mpaka afungiwe kamera. Bwana, unaona anatuona. Wewe hutakiwi kuonwa na bosi, itakiwa kuone Allah utendaji wako kazi. Na ukifanya kazi vile inavyopasa, Allah akikuona siku zote, wanasema Mwenyezi Mungu anadili na watu waliokuwa kazini. Yaani Mwenyezi Mungu siku zote hatii namba moja, gia ya kuondokea unaweka wewe, yeye anaingiza gia namba mbili. Manake miongoni mwa sehemu ya pili ya uzembe ni mtu kuacha kazi kabla ya kupata kazi nyingine. Usiache kazi mpaka upate kazi nyingine. Maana kuna mwingine, mshahara gani huo Sheikh? Au nitoshi? Nimeacha. Haya malipo ya Wahindi haya, nitakula nini? Hapa kuna mshahara, kuna majanga. Usiache kazi bwana mpaka upate nyingine. Sasa umeacha kazi mwaka wa 7 hujapata nyingine, si bora hata ile 200 uliokuwa ukipokea. Sasa unakaa tu na karatasi lako unazunguka mtaani, sina kazi, nitafutieni kazi, mwaka wa 20 huu. Na wewe ni mwanaume. Mambo hayaendi hivi. Mungu hakupi kazi usiokuwa na kazi, anadili na watu waliokuwa kazini. Yaani ukiingiza namba moja, yeye anaingiza namba mbili. So unamuona Nabii Allah Musa, Allah ataka kumuonesha muujiza. Allah hajamuonesha muujiza mpaka alipoweka namba moja. Namba moja unajua ni ipi? Wama tilka biyaminika ya Musa. Hiyo ndo namba moja. Umeshika nini hapo? Ambia asaya, fimbo, ambia hiyo namba moja. Sasa mimi naonesha muujiza. Lakini sababu, yani mpango wa Mungu ipatikane sababu. Mpaka kiyama akupi mtoto bila kuoa. Ingiza namba moja uone. Wewe shida yako si mtoto? Aya, ingiza namba moja ya kuondokea. Nishaoa, basi naye anaingiza namba mbili, namba tatu, mkoba, namba inaenda na kama hiyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo uzembe kazini na uvivu. Jambo la pili kuacha kazi kabla ya kupata kazi nyingine. Jambo la nne au la tatu kuchagua kazi. Kuchagua, maana umewekwa kitengo sasa umehamishwa kitengo chingine. Mimi hapa nishazoea kazi yangu ni kukaa reception. Sasa hivi ananipeleka kule kwenye kutoa invoice kwenye laptop, mimi nitaweza wapi mambo haya, wasinisumbue. Au sasa hivi mimi kazi yangu hapa ofisini, anapelekwa kwenye magari. Mimi kazi yangu kusomea ruqya, sasa hivi anambia nikapige kamera. Wapi na kamera mimi? Unapata nafasi ya kwenda kusoma mengine. Angekuwepo Sheikh Moso anasema kenge we. Mimi sisemi, nimenukuu. Unapata fursa. Alilmu dhalat almu'min, elimu ni kipotewa cha muumini. Umesogezwa huku, basi itokee nafasi kwamba haya nayo ni yajue, haya nayo ni yajue. Sinamwona Sheikh Othman hapa anatoa mawaidha, sawa, lakini ukimweka kwa kamera anapiga picha vizuri tu. Anapiga picha vizuri. Zamani nilikuwa najishuti mwenyewe na naunganisha na kaa na edit humo humo. Kwa sababu ukikosa elimu au mtu akikunyima elimu kakufanya uwe mtumwa. Jana nilitoka safari na mpwa wangu mmoja, nikamwambia wewe utaishia bodaboda hizi, magari yapo nyumbani, wenzio wanaendesha magari, wewe unaendesha bodaboda tu, si ujifunze? Kwa nini ujifunzi? Kijana mdogo, kwa nini ujifunzi gari? Wewe utasubiria mtu akuite njoo nikufundishe gari? Hizi akili za wapi hizi? Utamani. Naye ndio mambo ya kiume. Basi anayefanikiwa ni mtu ambaye ashangai shangai. Na vitu vingine vinavyowalostisha vijana, hawana hela, matumizi makubwa kuliko ule mshahara anaopata. Haya nayo matatizo haya nayo, anapata laki, ana simu ya 500,000. Umerogwa baba. 500,000. Kuna kitu kinaitwa kuhitaji na kuna kitu kinaitwa kutaka. Kuna mahitaji na matakwa. Utataka vingi na uwezi kuvimaliza. Utataka vingi na uwezi kuvimaliza. Acha matakwa, angalia mahitaji. Sheikh Othman anaendesha gari lake, yuko na watoto wake. Basi unajua tena ukipita sehemu za jama umesimama, kuna mtu anaonesha kabdori. Basi mtoto, baba ninunulie hiyo. Hiyo nikutaka chana nayo. Unamsikia anapitisha maji, baba nataka maji. Haya mahitaji haya. Haya Mahitaji. Nashia kio bwana, mletee maji. Haya mahitaji. Zamani wallahi, na hapa nipo makama ya Mtume Muhammad, nimedumu miaka mingi sana na kisimu cha kitochi mimi, lakini mtu akija nyumbani kwangu anaona sofa imetulia, TV imetulia, nina friji na wenzangu ninaongozana nao mpaka watu wasema, shekhe, unaaibisha dini hivi, shekhe una kitochi mpaka sasa hivi, wewe dunia ya ngapi? Nikamwambia si kwamba sina uwezo wa kuinunua, haijafika muda wake, haijafika. Wewe ya kwako shekhe, hii milioni. Nikamwambia hiyo kiwanja baba, maisha yetu ya Dar es Salaam, hicho kiwanja. Na ninavyokuambia mimi nimejenga, yeye hajajenga, kaishia simu. Siku moja kaja kanuna imeingia kwa maji. Ipo kipindi kitafika utafanya. Lakini jengine linalosababisha wasipate hela, kwa sababu kanuni ya Mungu pia kutoa, hawatoi. Kwa hiyo wanakunjiwa mikono. Ukimpa Mungu moja unapata 10. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa umri huo nikuambie ndugu yangu Muislamu, una degree ya uchumi, una masters, una PhD, unazunguka mwaka wa tatu hujapata kazi, tafuta kazi yoyote, hata kama ya kuendesha mtorori wa maji chumvi tena, au unauza maembe barabarani, unauza mahindi, unauza maji, lakini mkono uende wapi? Mkono uende kinywani, utaadhirika. Huu ndo mpango wa Mwenyezi Mungu. Na kuna baadhi ya madhambi hayafutwi illa bitalabil maisha, kutafuta maisha. Kutafuta maisha ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama leo si tunaenda kwenye mageti ya Waarabu, mageti ya Wazungu, mageti ya Wahindi kuomba kazi, si udhalili ule? Ndo izza ile. Basi Mtume alienda kwenye geti la Saida Khadija, ngongo ngongo ngongo, pengine huwezi ukajua alirudishwa mara ngapi. Ngongo ngongo ngongo, au unataka nini? Nimekuja kuomba kazi. Kaomba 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 kaomba, mwisho kakubaliwa. Mwisho anakuja kukutana wajhan biwajhi, uso kwa uso na Saida Khadija. Bi Khadija wanasema laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa sallallahu alaihi wasallam. Kabla alianza kusikia status yake. Na katika hii dunia cha kupigania kuliko chochote heshima yako na CV ya mtu. Hata mimi napenda kufanya kazi na mtu huyu mwenye sifa hizi mbili tu, na hizi ndio sifa za Mtume: mkweli, mwaminiwa, khalas. Leo mpaka watu wa dini si waaminifu, wanaiba. Leo unamkuta mtu wa dini kwenye kampuni fulani kafungwa, alikutwa anaiba. Sisi zamani sisi tulikuwa tukivaa kawaida tu, sawa eh? Lakini ule Uislamu uko ndani, kwa sababu tulianza kusoma madrasa. Nilikuwa na t-shirt, nakumbuka nilikuwa na t-shirt na jinsi yangu na sandozi na t-shirt ya 50 cent enzi hizo. Napiga spana kama kawaida. Unakuta bosi analeta gari yake, ndani kuna 200, kuna 300, unatengeneza, unaiacha vile vile ilivyo. Sisi tushafanya kazi mpaka kwenye nyumba za watu, bosi yuko juu, kumbe maksudi tu kadondosha 200 pale ya kutizame, utafanya nini? Utafanya nini? Ile tu wanasema thalathatun la ta'ud, vitu vitatu havirivas. Azamanu idha madat, wakati ukipita haurudi. Wathiqatu idha dhaat, shekhe, uaminifu ukiondoka kwenye moyo wa mtu, uaminifu ukiondoka haurudi. Nikupe mfano, alikuwepo kijana zamani, namtuma benki kidogo, ananiletea pesa ya Western Union, MoneyGram, analeta vitu kama hivi, zinakuja zote hivi, zinakuja hivi. Ukimtuma hivi sina mashaka naye. Siku moja nikamtuma pahala, imebakia kama 200, 200, nasubiria kwa hamu, hanrudishii chenji.
Anirudishi chenji 200. Ikabidi niulize chenji, ilirudi nikaona nywe maji. Basi tokea siku hiyo sijai kumtuma benki tena, yani kanitoka rohoni na ninamuogopa kama ukoma. Si mwaminifu. Si kwamba wewe ukichukua hivi vijihela vidogo vidogo havina neno, vina neno, vina neno. Yupo kijana mmoja alikuwa akinikosha roho yangu zamani, nikimtuma Tigo Pesa muamala, akileta ile pesa ananionyesha message makato na nini na nini, basi nafurahi. Ni kitu kidogo tu, lakini nazidi kumwamini. Fattaqu mawaqi'u tuhuma, na wewe ogopa vyanzo vya kutuhumiwa. Al-amanatu izza, Mtume asema kuaminiwa ni heshima kubwa. Kuaminiwa ni heshima, kwa sababu moyo umeumbwa na tamaa. Kwa nini unapenda kushikashika amana za watu? Nipeni hizo hela nitashika mimi za msikiti. Unajua jarima yake, utapata ila wewe. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa na sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Leo watu wa dini kilma ukweli kimewatoka, na wakiambiwa wanakasirika, lakini si wa kweli. Mara nyingine mtu yuko msikitini na anadanganya kwenye simu. Ongea ukweli. Allah sema ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin, kuweni na wakweli. Wasadiqina wasadiqat, inna sidqa yunji, ukweli unaokoa. Sasa bosi amekuambia vipi? Siambie tu nimechelewa, kwani kuna shida gani? Nimechelewa, nimepoteza, nimefanya kadha. Kuna kitu kinaitwa menthol, leo imetokea. Kuna kitu kinaitwa menthol au kwa jina jingine kinaitwa halmiti. Hichi kitu kinatengenezwa mfano fulani, kinawekwa katika bukhur la mvuke la maji. Sehemu ya vijana wangu wako shift mbili, asubuhi na jioni. Wale watu wa asubuhi wakaniambia, shekhe, menthol imeisha ya kufukizia, imeisha ya kufukizia. Sasa aloingia mchana akanambia, shekhe, hakuna halmiti. Nikamwambia nenda kanunue. Mwingine nikamkuta kashamfanya mtu dawa ile, nikamwambia almiti iko wapi? Alikuwa binti. Akaniambia ilikuwa kidogo nimemalizia. Nikamwambia ah, salala, hii imeisha tokea asubuhi, umemalizia tena? Nilimalizia tu kidogo. Nikamwambia nishachoka kudanganywa na wewe, hii mara ya tatu utakuwa na maisha mabaya. Jifunze kusema ukweli. Na mimi mtu akiniambia uongo namchukia kuliko mtu yoyote yule, na huna maisha na mimi siwezi kufanya kazi na mtu muongo. Ndugu zake Yusuf alisemaje? Wa in saraka faqad saraka khullahu min qabl, ikiwa huyu Ibn Yamin kaiba, hata ndugu yake Yusuf zamani aliiba. Kumbe wanamsema huyo huyo Yusuf. Aliwaambia nini? Antum, nyinyi mtakuwa na maisha mabaya nyinyi waongo ongo, japo kaka zangu tadhalilika, acheni uongo. Kwa hivi hivi. Kaabu bin Malik aliambiwa na Mtume, imekuja kheri hujai kuipata tokea uzaliwe. Kheri iliyoandaliwa mbinguni kwa ajili ya Kaabu bin Malik hujai kuipata toka uzaliwe. Mwenyewe asema ya Rasulullah, hadha min indika au min indillah, haya yanatoka kwa Mungu au unanipamba pamba? Ambia min Allah, min indillah, Mungu mwenyewe kasema na kateremsha haya kwa ajili yako Kaabu. Akasema siku hiyo nilitoa nguo zote sadaka mpaka nilizovaa nikaazima ile furaha. Hii takrima yote hii mpaka kutajwa ndani ya Qur'an. Mungu hajai kuniokoa nilivyokuwa jihadi, nilivyokuwa qiyamul laili, nilivyokuwa nahudhuria jamaa, alinipa heshima ya kuzungumza ukweli. Na alimwambia Mtume, laqad utitu jadalan, mimi ni mshairi, mimi ni mwimbaji. Unajua tena watu wenye sifa ya usanii wajanja wajanja kimaneno. Laqad utitu jadalan, mimi nimepewa mdahalo. In haddathtuka alyawma hadithan kadhiban tarda alayya, Nikikudanganya utakubali, labda Mungu ateremshie wahai. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan tajidu alayya, ningekupa true ukweli utanikasirikia, lakini bora unikasirikie, lakini nimesema ukweli. Ma kuntu bi'udhur, sikuwa na udhuru, hakuna sababu yoyote iliyonizuia mimi kuja na jeshi. Lakini nakwambia walivyoondoka, mimi mwenyewe nilikuwa natetemeka na nilijaribu kutaka kudanganya, nikawa natafuta rai kwa familia yangu, kila mmoja, wewe unaniambia vipi? Mke wangu anambia akija fanya hivi fanya hivi. Niliposikia umeingia katika huu mji, vile ninavyokuogopa, zaha anni albatila, uongo wote ukaondoka. Fa ajma'tu bisidqin, nikaamua kuupanga ukweli, nikasema uongo utaniumbua huu. Kwa hiyo Mtume sikuwa na udhuru, nafsi ilinichukua, hakuna chingine. Mtume akageuka kwa sahaba zake, unajua aliwaambia nini? Mamia ya watu, asema ma hadha faqad sadaqa. Haya maneno ya Mtume, matni za Mtume, alfadhi za Mtume, amma hadha faqad sadaqa. Jamani, huyu kaongea kweli, sijielezee sana, nishakufahamu. Mtume kisha kasirika, lakini lawama kubwa, kwa nini hukujaja kujoin na jeshi? Kum hata yaqdhi Allahu fika, sasa amka, nenda zako mpaka Mungu ahukumu. Tunaruhusiwa kusema na wewe au atusame. Kisha pale pale Mtume sema msiseme naye, mtengeni, msiseme naye, mtengeni. Yeye akawa sema hapana. Nilivyoondoka kuna kabila yake wanaita Banu Salima, wakaja kuniambia wallahi ma aznabta dhanban qabla hadha laqad hajasta, mbona hujai kufanya makosa kama haya hata siku moja hujai kuteleza, umeshindwa kujitetea kama stakhlafa almukhallafun, kama walivyojitetea wale wanafiki 80 na laqad kafa istighfaru almunafiquna laka, ile istighfari ya Mtume aliyoiomba kwa wanafiki, na wewe ungeingia humo. Asema wallahi ma zala yuannibunani, jamaa hawajaacha kunishawishi na kunitongoza mpaka nikasema au nirudi nikajiweke, nikasema koma Kaabu, bakia kuwa mkweli, siseme uongo, yule ni mtume wa Allah. Niliwauliza tu kunalia, hal laqiya ma'iya ahadun, mtihani nchi nzima ya Madina mi peke yangu au kuna mwingine amepatwa na majanga haya? Ambia laqiya ma'aka rajulan, wako watu wawili wamepatwa na mtihani kama huu na ameambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Asema nilivyotajiwa watu wawili wale, alikuwa Hilal al-Amiri na Rabia, vitu kama hivyo, alikuwa Hilal na nani sijui, katika ghazwa Tabuk. Asema hawa walivyotajiwa ni uswatun wa shahida al-Badr, hawa wenzangu wamepigana vita vya Badr na ni viigo, si masahaba wa mchezo, ni star kati ya sahaba Hilal al-Amiri, watu wakubwa hawa, na wao wamefukuzwa kama nilivyofukuzwa mimi, lakini aliongea ukweli. Mtume Saida Khadija alivyomtizama akamwambia mfanyakazi wake anaitwa Maisara, huyu mundhu sughurihi, tokea udogo, majina yake Asadiku al-Amin, Asadiku al-Amin. Sasa leo kaja hapa kufanya kazi na mimi. Al-khabar, ripoti si kama vile kuona, nataka nione mwenyewe. Sasa nenda naye mchunguze, hana mkono, hana udokozi, hana uongo. Ni kweli alivyokwenda mpaka wakarudi, ambia hadithni, nipe story, ambia sijai kuona mtu kama huyu. Akatoa sifa tele. Saida Khadija akasema basi mwite aingie ndani. Alichomtesti yeye ni kumpa hela nyingi, kuzihesabia mbele yake hizi mwaga kwa kapu lile, kuangalia tamaa yake. Mtume asema alaikum bilqana, ametuhimiza na kutosheka. Asema alqana kanzun la yafna, asema sifa ya muumini kutosheka na vya watu. Zile pesa zilivyomwagwa yeye ataka kushughulika tena, kaangalia pembeni, na wakati mtu mgao ule ukimwagwa, kila mtu ndo anatoa macho, na yule mwanamke atishwe tishwe kidogo, tunagawanaje hapo, nitazichukua mimi hivyo. Lakini anaona mtume hababaiki. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimepata kufanya kazi katika baadhi ya makampuni kadha kadha kwa nafasi yangu.
ya utarjama translator, lakini kwa nafasi yangu ya wearing injection, kwa nafasi yangu ya udereva kadha wa kadha. Kwa hiyo baadhi ya makampuni nimepata kufanya kazi kama fundi, napata pesa nyingi, inaandikwa proforma invoice, naenda na check bank, natoa pesa nyingi za spare, lakini wallahi Mungu amenijalia kama mfukoni kwangu nina 1000 yangu na huku nimepewa milioni 10, yani hii 1000 yangu naiona kubwa kuliko hizi kabisa. Yani hela ya mtu siioni chochote kwangu wala hainidhuru. Hivi sasa kidogo nimepata kijiugali, naye rafiki yangu naye kapata kijiugali, lakini mimi na yeye tushawahi kufanya kazi kwenye kampuni ya ulinzi. Vijana wanasemaje? Nyota ya mbwa. La haula wala quwwata. Ukibeba mizigo asema wewe una nyota ya punda. Eh bwana Michael, una nyota ya mbwa bwana, nasikia unalala nje. Sasa ndio maisha yametupiga, tutafanya nini? Weusi, watu wanalala usiku, sisi tunafungua macho hivi. Sasa sehemu ile katika kampuni ile usiku inauza cement, inakuja cement trailer ina cement sijui 900 zile shasahau, lakini unahesabu mpaka masaa 5 moja baada ya nyingine, alafu asubuhi mnauza zile cement. Kwa hiyo unakuta ni senta, dakika 5 ushajaza 500,000, milioni 5 pesa. Sasa kiza zikikamilika, unapeleka pale benki, unapiga picha, unamtumia bosi risiti, nishapeleka mzigo, nishauza hivi, nishapeleka. Yule mwenzangu akanambia tunalipa shilingi ngapi ujue? Ilikuwa 300,000 kwa mwezi, kwanza ilikuwa 250,000, lakini tunaingiza karibia milioni 50. Yule mwenzangu akanambia Sheikh, alafu alikuwa mwanafunzi wangu, tukikaa tunasomeshana Bulughul Marami. Sasa baada hapo akanipa fatwa kuliko mimi shehe wake, ambia sasa sikiliza shehe wangu, si tushapigika, tuchukue mzigo, ikishafika milioni 80 tutembeze tu. Nikamwambia usiriski maisha. Mwenyezi Mungu kama amejalia utoke, hata ufanye nini, hata uibe. Hawa watu wana pesa, utafungwa, utapigwa bastola. Ambia shehe, mimi zikinikalia vibaya. Mimi nikamuogopa, nikaomba nibadilishwe kitengo, akiba ibe peke yake. Mmoja akajaiba baadaye, lakini upande mwingine akaiba, akakamatwa, akafungwa, akaharibu maisha yake. Nikamwambia unaona? Alafu nikamwambia la mwisho, tunakula haramu, usiibe, kuwa na subira. Basi watu ongeze mshahara. Nikamwambia kwani ulivyokuja si ulijua mshahara ni kiasi gani? Unalazimisha? Usiona wanapata pesa nyingi, pengine hata hiyo ya kukupa kichwa kinamuuma. Wana mambo mengi hawa. Tukafanya kazi zile, baadaye tukawa tumepotezana, lakini naye kidogo Mungu akampa pesa kidogo. Siku moja nikamwambia, unaona Mwenyezi Mungu, hiyo ndio baqiyatullah. Haya ungeiba siku zile, unaona Mungu kakupa bwana, pengine sasa hivi uko jela. I see ni mashehe mnaona mbali. Nikamwambia ndio hivyo sasa. Haraka haraka haina baraka. Ana maisha mazuri, ana nyumba, ana gari lake, tena kafungua kampuni sijui ya nini hivyo. Nikamwambia usiibe, usiibe kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana tamaa hana. Huyu bibi Saida Khadija aliolewa mara mbili akaachwa, na kila mwanaume anampelekea swaga zake. Mimi wanawake wote mimi ndo daktari wao, nikikupata wewe nitakavyokulea, nitakavyokupa mapenzi. Saida Khadija akajua wote wale wa roho wa pesa, hamna mume hapa. Ama safari alivyokuja Rasulullah, yeye ndo akamtuma shoga yake Nafisa. Nafisa, silali sioni nini, yule kijana Muhammad kwa thamani yoyote akinikubali, akinikubali. Mama kapania, na mwanamke akipenda akapenda kweli. Faqama maha bi 25 sana, Mtume akaoa mke alomzidi miaka 15. Sasa mapenzi yao Mpaka majirani walikuwa wakiyahusudu, yalikuwa mapenzi ya hali ya juu. So Saida Khadija ni muungwana, ni mtu safi, akili yake imekomaa, ni wife material, hana mchezo, anajua kulea, ni matured. Unajua mtu matured ana talanta ya kumlea mume. Unajua kuna mwanamke mmoja ni nafasi ya wake karibia wanne, mambo yake, istikbali zake, khidma zake, na kampenda Mtume. Na Mtume naye wanasema ukimwona mtu anakubeba usijilegeze, atakuwa utakuwa mzito, jikaze. Mtume naye akajikuta anapendeka. Wallahi, katika mapenzi ya kuandikwa historia duniani ni mapenzi ya Mtume Muhammad na Saida Khadija. Walifika mbali katika mahusiano, walifika mbali mno, walifika mbali wakiheshimiana, kila mmoja anajua pake ni wapi. Basi mapenzi mpaka watu wa history wanasema lam yatazawaj ghairaha hatta tuwfia, hakuthubutu Mtume wa Mwenyezi Mungu kuongeza mke mpaka akafa huyu. Waliishi miaka 25 ndoani. Mimi na wewe miaka mitatu mitano tumeachana, miaka 7 talaka, wengine mwaka. Wanasema laqad asha maha bi 25 sana, hiyo miaka yote ameishi naye, la tasma fiha laghia, hakuwahi kusikia hata ile maneno ya kipuzi puzi, kukerwa kerwa, hovyo hovyo, hakusikia Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana siku ya mwanzo alipomwona Sayyidina Jibril, mwanzo kabisa alimkimbilia mke wake kupata utulivu. Sasa wakapendana, hawakuudhiana. Ile kupendana kwao akaishi naye mpaka akapata utume, akamwamini mumewe. Sasa mtume alivyokaa mpaka ikapata miaka 10 ndani ya utume, Saida Khadija ana umri wa miaka 65, akaanza kuugua maradhi. Maradhi yakawa serious, tahamakia mtume anampoteza mke wake kipenzi. Waislamu, msiba wa kuondokewa na mwenza, akili inaweza ikakutoka. Unajua kuna yule mke akifa, yeye mwenyewe sema alhamdulillah, nilikuwa naomba siku nyingi. Naam, kwani ufikiri kuna watu hawaombi waume zao wafe au wake zao wafe? Na ukiomba afi, cha moto utakiona. Hata kama mkeo huelewani naye, utamkuta kila saa anaomba dua, asema ananiombea nipate kazi, kumbe anaomba Mungu muondoshe huyu mzee afe tu, tuzike tusahau. Basi mtume alipomkosa mke wake, yeye ni mtume wa Allah, akahuzunika sana, mpaka watu wa historia wakaandika amal huzni, mwaka wa masikitiko. Na hata akaulizwa, ala tatazawaj, tukupe mke mwingine, huoi? Unajua alisemaje? Man mithlu Khadija, asanani kama yeye ningeoa, lakini kama yeye nitafutieni. Na ndio maana mtume baadaye alipokuja kuoa wake wengine wakawa wanamuudhiudhi. Wanasema katika wakeze mtume waliokuwa na makeke na kumsumbua Saida Aisha, Saida Hafsata radhiyallahu ta'ala anhuma. Hawa walikuwa kwanza wanawivu sana, na mwingine aliokuwa akimsumbua Zainab bintu Jahsh. Hapa mtume siku alimtingisha wakeze, wallahi mpaka Mwenyezi Mungu kaingilia kati, kaona mtume atayumba, mara leo ananuna, mara leo kahuzunika, pengine ndo maana kaongeza ongeza kwa haraka. Na alishawahi kusema ma abdalani Allahu khairan, Mungu hajawahi kunipa mke mwema kama yule. Hawa kidogo wanapondana pondana, kutukanana kidogo. Siku moja Saida Aisha akasema mbele ya Mtume, ya Rasulullah, innani araha qasira, namuona Safia kifupi, sijui umekiolea nini. Unajua mambo ya wanawake, unajua mwanamke akimtukana mwenzie inakuuma, inakuuma. Unajua akasemaje? Laqad qulti kalimatan law ulqiya fil bahr lataghayyar ma'ul bahr, ili neno lingekuwa baharini lingechafua maji yote. Unamsemea nini mwenzio? Si maumbile yake, maumbile yake.
Akafa mwaka wa 10. Wanasema baada ya kupita siku mbili tatu, wengine wanasema baada ya miezi miwili mitatu, kipindi hicho hicho akafiliwa na ammi yake Abu Talib, ambaye huyu tunamjua mchango wake ni mkubwa sana katika Uislamu japo hakusilimu. Alikuwa akimsaidia Mtume kumpa sapota ya dawa. Hayo yote yalifanyika mwaka wa 10 huo. Basi huzuni yake ilikuwa kubwa, watu wa Maka hawamuelewi, ikabidi afanye fikra, ngoja niende hapo Taif nibadilishe hali ya hewa, usigande pale pale, ukiona sehemu haifunguki jaribu njia nyingine, angalia akili mpya. Akaenda Taif. Wale watu wa Taif akawakuta wazee wakubwa watatu wa makabila. Akaona kabla sijaanza kufanya dawa yangu nipelekee heshima utu uzima wao, niwaeleze jambo langu, sababu ni watu wazima, pengine wakanipa sapoti. Wale watu wazima ni watu wazima umri tu, hawana busara hata kidogo. Wakamwambia Mtume, hata kulala huu mji uruhusiwi hapa, usilale tena, uondoke na hizi habari zako hizi, ama ushatuchafua sana. Mtume kaona nishakataliwa, haya basi wazee, shukrani. Sio shukrani hivi hivi. Wakatuma vijana, mpigeni asitoke salama, kama mtaweza kumua itakuwa bora. Wazee hao wanawachuoni wanasema ardhi ya Taif ni ardhi ambayo mawe yake sio ya kutafuta mpaka leo. Inshallah tukienda Maka tujitahidi tufike Taif huko, jiwe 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 jiwe. Basi watu wakaanza kumtandika Mtume mawe. Alienda na mwanaye Zaid bin Haritha, alipigwa sana sana mpaka akataka kufa. Alipotoka nje ya Taif madamu yamemjaa. Kuna mtu mmoja anaitwa Addas, na huyu ni Mnasara tu. Huyu Sayyidina Addas akamuonea huruma, akampelekea nini, zabibu, akaambia kula. Na hiyo kumkirimu pia, Addas akataka kushughulikiwa naye, wewe kimbele mbele, sema ana martaba, ana cheo cha uongozi, sema niguse kama sijakufunga, unajua mimi nani? Mtume alipokula zile zabibu asema bismillah. Adasi akashangaa, akaambia hadhihi kalimatun, ili neno hili la yaquluha, watu wa mji huu hawasemi ili neno. Yani ndo mwanzo na kusikia umesema bismillah, wallahi adhakarta basmala. Akamshangaa Mtume mnasara yule. Mtume akajikongoja kumuuliza, akaambia wama jinsiyatuka, kwani we ni mtu wa wapi ulikotokea? Yule bwana sema ana min Ninawa, mimi nimetokea Ninawa. Ninawa ni Iraki ya leo, mji wake mkubwa unaitwa Ninawa enzi hizo. Mtume asema qaryatun rajulun salihun, huo ni mji wa mja mwema Yunus ibn Matta, na huyu ni Yunus mwana wa Matta. Yule Adasi akamuuliza Mtume, ataarifuhu, kwani wewe unamjua? Akamwambia naam, innahu akhi, kaka yangu Yunus, ndugu yangu. Fa huwa nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume wa Allah na mimi pia ni mtume. Wananipiga tu wanashindwa kuniamini. Adasi alilia huyo, alilia kisha akaibusu miguu ya Mtume Muhammad pale pale akasilimu Sayyidina Addas. Hakukosa japo mtu mmoja, akampata Sayyidina Addas akaingia ndani ya Uislamu Taif huko. Sasa hapo Mtume akaomba dua alipokaa pembeni, akasema Allahumma ashku ilaika bidha'fu quwwati, nashtakia udhaifu wa nguvu zangu. Aliomba kifupi dua nzito sana, la ilaha illa huwa alhalimul karim, la ilaha illa Allah rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim walhamdulillahi rabbil alamin. Dua hizi Mtume aliziomba siku hizo, dua nzito sana hizi. Waislamu, dua tuombe. Yani kuna aduau ambazo masnuni Mtume kazifundisha kazifanya katika majanga. Yuko bwana mmoja alikuwa na madeni, na siku hizi tunateswa na madeni, madeni yamemshika kama nini. Mtume akamfundisha dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika hivyo. Sahaba huyu akawa anataamal na dua hii mpaka Mwenyezi Mungu kamuondoshea madeni yake. Kuna baadhi ya dua ambazo usiziwache. Hata ibada zetu hizi tunafanya vibaya vibaya, basi pia tumewekewa dua. Mtume ambaye Abu Dhari, ya Aba Dhari ana uhibbuka fillah, Abu Dhari nakupenda. Ambia unanipenda ya Rasulullah, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani, na Mungu nawe akupende ulonipenda kwa ajili yake. Ambia nakupenda. Sasa ukimaliza kuswali sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Hizi dua kubwa sana hizi usiziwache hizi dua hizi. Tengeneza amali vizuri, kila ukimaliza kuswali omba dua zako hizi. Mtume alikuwa mtu wa dua mpaka wakaja malaika spesheli wakataka kuangamiza watu, lakini huruma ya Mtume akakataa watu wasiangamizwe, yeye anataka uongofu kwa watu. Mwenyezi Mungu alivyomuona Mtume anateseka namna kama hii, ikabidi sasa amliwaze. Amliwazeje? Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akaona amchukue ampeleke safari ya kutoka duniani kwenda mbinguni, akamuoneshe baadhi ya miujiza yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wallahi aliyaona mengi sana. Tukio hili lilikuwa kwenye mwaka wa 11, tukio la Isra wal Mi'raj. Ukisema Isra wal Mi'raj, hizi ni safari mbili tofauti. Isra ni rihlatu ardhiyya min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Ukisema Isra ni kutoka Maka mpaka Palestina. Bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hujra muttaji'an baina rajulain idha atahu malakan. Siku hiyo amelala na Sayyidina Jaafar pamoja na Sayyidina Hamza, wamelala huku na huku. Idha atahu malakan, mara wakamjia malaika wawili. Alikuja Sayyidina Jibril na Sayyidina Israfil, na kauli nyingine wamahu malakun akhar, pia alikuwepo na malaika mwingine. Na ujaji wa Sayyidina Jibril hakuhitaji kuingia mlangoni. Jibril aliingia sema fi saqaful bait, alipasua kwenye bati la Mtume akaingia. Malaika Jibril ni malaika ambaye ndo malaika mkubwa kuliko malaika wote, mkubwa sana, na ndo malaika mwenye mbawa nyingi kuliko wengine. Wako wenye mbawa 10, sijui 2, 20, 100, 200, lakini yeye ni mkubwa kuliko wote. Mtume anasema lahu sittumiatu janaha, yeye ana mbawa 600. Baina janahin ila janahin kasamai wal ardh, ubawa mpaka ubawa ni space ya mbingu na ardhi. Na huyu anakaa chini ya arshi ya Allah peke yake, ndo maskani yake. Na chanzo cha kuitwa Jibril au Gabriel, so ni malaika mwenye nguvu, ndo maana ya kuitwa Jibril, ana power. Lakini pia ni kiumbe mzuri mwenye mvuto. Hapo juu Baitul Maamur liko bwawa lake, maana zile mbawa zake zimeshehena zaidi rangi ya kijani na rangi zingine, lakini kijani kimetawala sana katika zile mbawa zake. Kwa hiyo anabwawa kwa siku anaoga mara 360 kufanya tajdid, kujiingiza bodi.
Zile rangi zikawa. Na huyu sifa yake ana vyeo kule mbinguni, ana vyeo. Cheo cha mwanzo muta'in, muta'in, Allah kajalia hivyo, anatiiwa, ana heshima na malaika wote, lakini pamoja na ile kupewa mabega juu, hajaghurika na cheo, akawa mwizi, akawa mtu wa khiana, akawa kiumbe wa khiana. La, thumma amin, mwaminifu sana, ana uaminifu. Mmeona? Tumesema uaminifu, kumbe uaminifu haujaishia kwa binadamu, mpaka kwa malaika waaminifu. Kwa hiyo mbinguni, mbingu ya watu wa khiana hakuna. Yaani ukiwa mwaminifu wewe, kwanza riziki zako zinakuja. Mtume akasema la amana tutajribu rizqa, uaminifu unavuta riziki. Yaani utaona wewe unachelewa, unaacha. Si nimesema sasa hivi si tuna kijiugali kidogo, pengine ni ule uaminifu, zile shilingi za watu kuziwacha. Naam. Na pengine wewe kila siku unakuwa maskini kwa sababu sio mwaminifu. Na Mtume kasema wal khianatu tajribul faqara, unafanya mchezo na ufakiri wewe. Fa innal faqra yahdi ila al-kufra. Watu wengi hawajazini, chanzo ufakiri, hawajaacha ndoa, ufakiri. Na rafiki yangu mmoja juzi ana wake zake watatu, walikuwa wanapendana. Alikuwa akiniambia wake zangu mimi nyumba moja, mpaka baadhi ya nguo wanavaliana. Ananiambia nina matala wa ajabu shekhe, hivi sasa wallahi ni msela, hana mke, wote wamemkimbia sababu ya ufukara. Kafukarika, wake wote wamemkimbia. Mtihani mkubwa sana. Kila mwanamke nipe talaka sasa hivi. Kakimbiwa na anaumwa na kawa kilema kiwete sasa hivi, basi kila siku analia tu. Nikamwambia acha mchezo bwana, wanawake waliokuwa wameshika dini namna hii, ambia dini yote ilitoka, dini yote wanasema kushnei iliondoka. Anasema nimeachwa mie, mtu analia talaka, mwisho mmoja ambia utaenda kuniachia hata mahakamani, nimeachwa shekhe. Sababu ya nini? Mafishi furus. Kwa hiyo fukara ni adui. Ndio maana Mtume katika dua zake alikuwa akiomba wa'udhu bika min alfaqri walkufr, ufukara. Sasa ndio maana kuna suratu Waqia inaitwa suratul Ghina, baina maghrib na isha, isomwe hii kwa kukimbia ufukara. Kwa hiyo hata Mtume wa Allah anauogopa ufukara, si mzuri. Si mzuri. Iko hadithi moja, kwanza fukara na maskini. Maskini ni yupi? Fukara ni yupi? Tamam. Maskini ni yule ambaye itakiwa apate 10 kwa siku akidhi mambo yake, lakini apata 7, apata 6, apata 5. Hadha miskinun wahid, huyu maskini mara moja moja anapata 10. Na fukara naye ni yupi? Ni kama huyu maskini, itakiwa apate 10 kwa siku akidhi mambo yake, lakini apata 2, apata 1, saa nyingine apate siku 2 apati kabisa, nala na njaa. Huyu mtihani zaidi. Sasa hili ni janga hili. Sasa iko hadithi Mtume swalla salam akiomba aishi na maskini, afishwe na maskini, wahyini mazumratil masakin, na unifufue na kundi la maskini. Wanachuoni wasema Mtume alikuwa haombi ala itlaqi umaskini, si kwamba alikuwa akiomba, wanasema ni tawadhu, ni tawadhu, ni ile kujishusha, kwa sababu kishapewa. Alikwambia Mtume maskini nani? Wapi? Hivi anakuwaje maskini walomzunguka wote wana pesa? Sayyidina Uthman malayina almuslimin alikuwa bilionea. Sayyidina Anas ana kitu. Sayyidina Abubakari kuanzia Ummu Rumani mpaka babake nani Uthman, yeye mwenyewe Abubakari wana pesa kweli kweli. Yeye mwenyewe asema warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban, unaonaje milima ifanywe dhahabu uenjoy? Asema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa ashkuru Allah, ay fa adhkuru Allah wa ashbau yawman fa ashkuru Allah. Leo nile Nimshukuru Mungu, lakini anasema nile siku nyingine njaa nimkumbuke Mungu kidogo. Lakini akasema khayyarani Allahu ana akuna abadan wa nabiyya au ana akuna malikan wa nabiyya. Mimi nimepewa ofa na Mungu, ambia chagua, unataka uwe maskini alafu na cheo cha utume, au tukufanye mfalme uwe na kila kitu na utume. Akasema nikachagua mwenyewe niwe maskini tu, lakini na cheo cha utume. Lakini mtume hakuwa maskini. Siku moja anakuja bedui mmoja, anamuona mtume ana jangwa la ngamia. Maana kwa sura ya leo nasema ana yadi ya magari maskini. Huyo maskini huyo imejaa. Kisha yule bwana anambia, ah, ya Muhammad, liman hadha, hizi mali za nani zote, mambuzi yamenenepa. Mtume anambia hizi zangu tu, mbona cha mtoto umeangalia kule kote zimejaa, angalia na kule. Hadha min fadli rabbi. Angalia jamaa na mitamaa yake, ah, ningezipata mimi hizi ningesujudu sijida kama chapati yake ya Mungu vile. Mtume akamwambia basi chukua zote nimekupa. Nichukue? Ambia chukua. Kampa yadi ya magari ya siku hizo. Unaona mchezo? Alienda kutangaza, jamani, nendeni kwa Muhammad, yuko jamaa anatoa wala yakhsha alfaqra, haogopi kufirisika, nendeni. Alikuwa na kinaya kubwa. Sasa miongoni mwa vitu vinavyosababisha kuleta ufukara, khiana, watu kutokuwa na hali ya uaminifu. Kwa hiyo Jibril ana sifa nyingi na siku moja tutakuja kuzitaja, lakini pia Jibril ule uzuri aliokuwa nao sio kitu, yani hata malaika wengine wakikutana na Jibril wanaenjoy. Kwa lugha ya kileo, tupige picha na mkubwa, si unajua ukikutana na mtu fulani basi vile alivyo amemshukia mtume mara 20,000. Haji ovyo ovyo, haji ovyo ovyo kwamba tu ndo kesha kuja kwa shahidi pale. Unaona mchezo, mtu mpaka akijiwa na Jibril lazima hiyo habari itangazwe. Farsalna ilaiha ruhana fatabathala laha basharan sawiya. Bi Maryam daraja yake dunia nzima ndo mwanamke wa mwanzo ucha Mungu kuliko wote, hakuna anayefuata pale. Alafu yeye na mwanaye Isa dunia nzima hawana haja ya kusema audhu billahi minashaitani rajim, tayari Allah ashawakinga na shetani, hawaguswi. Na dunia nzima ndo mwanamke anaoingia msikitini kuswali, hana kipindi maalum, yeye kama kawaida katwahirishwa. Huyu mwanamke wa pekee huyu. Basi huyu kwa daraja yake alijiwa na Jibril, tena Jibril fatamathala laha basharan sawia, kwa sababu Jibril kwa sababu ni mzuri pia anajifananiza miongoni mwetu na mtu mzuri au kuliko nyote. Hata zama za masahaba alayhimus salam radhiallahu ta'ala anhum, hakuja kama mtu wa ovyo ovyo, alikuja alikuwa mzuri kuliko wote sahaba. Umar anasema alikuja mtu mara akakaa na sisi, akaenda kukaa kwa Mtume, asema shadidun sawadi sha'r. Sisi wote Waarabu hawakuwa na nywele, wenyewe wanaita nywele gani hizi? Nywele zetu zinaitwa nini? Wana tudharau, sio kipilipili, wanaita nywele ngumu. Pita pita sehemu za wenye nywele Zambia, ah, utakaolewe na nywele ngumu, mimi sichafui rangi bwana. Sasa huyu Amir al-Mu'minin Umar wana nywele, unafanya mchezo na Urwa. Sayyidina Urwa, hata Mtume sallam alipofika mbinguni, mbingu ya tatu, mbingu ya ngapi Isa bin Maryam? Mbingu ya kwanza alimkuta Adam, mbingu ya pili kumkuta Sayyidina Isa na Zakaria. Anasema alimkuta Isa amefanana na jamaa yake, amefanana na Sayyidina Urwa, Urwa ibn Mas'ud anaitwa Urwa. Angalia maneno ya Kiarabu haya. Urwa ni jina la sahaba, aura ni utupu, ni uchi.
Alikuwepo mzee mmoja akifundisha darsa msikitini, asema huyo Aura radhiallahu taala anhu. Vijana akamwambia mzee ni Urwa, wananikumbusha Aura radhiallahu taala, anarudia vile vile. Sasa huyu alikuwa na maumbile mazuri mpaka Nabii Allah Isa akawa anataka kufanana naye. Sasa Jibril alivyokuja mbele ya masahaba, Umar asema shadidun sawadi sha'ri, ana nywele nyeusi, shadidun bayadhu thiyabi, yalahu nguo zake nyeupe. Na hii ni alama malaika wana tabia ya kuonekana na watu. Kwa hiyo sio kila unayemwona unamdharau, pengine malaika. So ukishai kuja katika kikao cha kheri, kwa hiyo ni mzuri. Sasa huyu haji ovyo ovyo tu, yuko smart na Mungu kamuumba mwenyewe ni mzuri. Wanasema zile mbawa zake la yasiful wasifun, hata mtu anayeweza kusifia namna gani hawezi kuzipa sifa zake. Sio usiusikie tu Jibril mzuri pia, na tutamuona tukienda peponi inshallah, mzuri. Ndio maana mzee Adam alikuja kwake mara 12 tu, Idrisa mara 4 tu, Nuhu mara 50 tu, Ibrahimu mara 42 tu, akaja kwa mzee Musa mara 400, akaja kwa Sayyidina Isa 10 marati, mara 10, kwa Mtume Muhammad kaja mara 24,000 kwa sababu ni jamaa yake. Yani manabii wana tabia ya kuwa urafiki na binadamu. Hata Nabii Allah Idrisa kilichosababisha kumpeleka mbinguni, alikuwa na urafiki na malaika mmoja, akamsimulia ya huko, akamwambia siku moja nitakuchukua, wacha nikakuombe. Akaruhusiwa, akaenda. Na mtume akawa na rafiki yake Jibril, ndo rafiki yake katika malaika wa hasa walioshibana. Na hata aliwaambia Mayahudi, mimi nampenda sana Jibril, wakamwambia sisi tunamchukia kwa sababu tuna kisa naye siku nyingi, Mayahudi. Ndio zikaja aya zile, kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala kalbika biidhnillah. Sasa huyu Jibril, ule uzuri kwa Mtume Muhammad, ule uzuri wake ile kimubashara, Mtume kamuona mara mbili, pamoja na hizo mara zote, mara hizi sehemu ya mwanzo, kwa sababu ndo upya tena, ile siku alipomwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, bidayatun nur, pale ndo alitokea. Mtume aliona kitu kizuri, mataa yameangaza, lakini binadamu ulimshika, aliogopa. Baadaye akamfuata nyumbani kwake, hakuja kama vile kataghayyar. Na hata hapa alivyotokea mzuri kwa Bi Mariam, ule uzuri alokuwa nao, Bi Mariam amesema a'udhu billahi minka in kunta taqiya, kama wewe unamuogopa Mungu, mimi niko peke yangu bombani, unanisogelea wewe mwanamke, wewe mwanaume unasogelea mimi mwanamke, unataka kunibaka. Yani ile alipoongea vile pale pale, ghafla Jibril akajibadilisha, akabadilika, akamwambia ana rasulu rabbiki liyahaba laki ghulaman zakiya, mimi bwana ni malaika, nataka nikupe mtoto. Ambia sasa napataje huyo mtoto? Walam yamsasni bashar walam aku baghia. Bado akawa mkali, akaona huyo anaongea sana, akampulizia upepo ukaingia katika jaketi lake, ukaja katika uterus, akajikuta tayari ni mjamzito Saida Maryam. Alibadilika, hataki mchezo Jibril. Na mara ya pili Mtume alimuona wakati anakwenda Isra wal Mi'raj, alisema laqad raaitu Jibrila, nilimuona Jibril. Sasa vile alipomuona, inshallah wiki ijayo tutaendelea hapo, alimuonaje. Kwa hiyo safari hii shekhe atakuja kuisimulia ikifika mwezi 26 kwenda 27, lakini na sisi tunagusa kidogo kidogo, so nukta zake ni nyingi. Inshallah mtaniwia radhi kuchukua wakati wenu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.